Karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Tuko na mwanachama wa klabu ya Young Africans, Nabii Meja. Tuko hapo kwa ajili ya kuzungumza naye mengi, na jana kama tunavyokumbuka Young Africans kwenye dabi ya Mzizima tumeona ameweza kuwatwanga Azam Football Club goli 2-1. Young Africans Meja, kama kawaida ameendelea kuonyesha ubabe. Mechi nne mfululizo mmeshinda mechi tatu pale pale Chamazi wakafunga goli moja. Tuambie kwa namna ambavyo mmeitizama Yanga yako. Unaona tayari mbio za ubingwa ni kama vile mmemaliza?
Ni kweli ukiangalia mechi ambazo tumezicheza mpaka sasa hakuna mtu ambaye kikombe cha Yanga hajakinywa. Maana tumewafunga timu zote. Na kati ya timu ambazo tumezifunga huyu Azam na Tabora ndio ambao wameweza kushinda mechi dhidi yetu. Kwa hiyo mechi ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu ni mechi ya jana na ambayo tumeicheza vizuri na tumeshinda. Kwa hiyo ukipiga mahesabu vizuri kwa game tulizobakia, huoni kama kuna timu ambayo inaweza ikatuzuia ili tusiwe mabingwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa sisi kama Yanga ilichukua takriban wiki moja mpaka wiki mbili kuifanyia maandalizi, kwa sababu tulikuwa tunaona ni mechi ngumu na ilikuwa inatufanya tujue kwamba hatma ya ubingwa wetu ikoje. Kwa hiyo kwa jana ukiangalia mashabiki na wanachama wa Yanga walifurahi sana baada ya kuona kwamba ile timu iliyotufunga na sisi tumeifunga. Mechi mbili tu ambazo mwana Yanga yote alifurahia ni mechi ile ya Tabora na hii ya jana dhidi ya Azam. Kwa kifupi tumecheza kikubwa na tulipo hapa manake tumekula ng'ombe mzima, sasa tunatakiwa tumalize mkia tu.
Zimebaki mechi nne.
Yeah, mechi nne huoni kwamba kuna timu inaweza ikaisumbua Yanga, sidhani. Yeah, hani hakuna hata huyu Azam pia ukiangalia ilikuwa ni kama fluke tu, yani kutufunga. Umeelewa? Lakini jana nadhani kama ulikuwa unaangalia mpira umeona ukubwa wa Yanga, namna ambavyo tulikuwa tunafanya pressing, namna ambavyo tulikuwa tunacheza, utaamini kwamba Yanga ni klabu ya aina gani.
Kwa namna ambavyo umeona mbio za ubingwa zilivyo, Simba bado hajacheza mechi zake na yupo katika michuano ya kimataifa. Kama wewe utashinda mechi zote na akashinda mechi moja, tabaki mechi moja ambayo haikuchezwa, ambayo nyinyi mnasema hamtocheza na mmeshamaliza mechi ya tarehe 8. Pengine mnahisi tunaweza kupata bingwa ambaye atatangazwa bingwa ambaye hajakamilisha mechi zake?
Hilo sio la kwangu. Mimi ninachokijua kwamba kwa mujibu wa uongozi wa Yanga mechi dhidi ya Simba haipo, na kwa maana ya hatuchezi. Lakini ikitokea kama tunacheza, hayo ni mahesabu mengine. Lakini kwa nini unampa matumaini Simba kwamba akishinda mechi zake tatu? Umeelewa? Tunachozungumzia mpaka sasa hivi, pointi ambazo Yanga tumejikusanyia zinatufanya tuwe kileleni pale. Umeelewa? Alafu ikitokea Simba ameshinda hizi mechi za kipolo, manake tutakuwa tumemzidi pointi moja. Bado tutabakia na hiyo mechi ambayo wewe umetanabaisha kwamba itachezwa kwa mujibu wa ubashiri wako. Lakini bado nimekwambia kwa hapa Tanzania.
Sijathibitisha kwamba itacheza, nimesema mechi ambayo nyie mlisema hamtocheza.
Nakwambiaje? Kwa Tanzania nimekwambia tulikuwa tuna mechi mbili ambazo ni ngumu. Tumefungwa dhidi ya Tabora, tumefungwa dhidi ya Azam na tumelipiza kisasi. Tumemfunga Tabora na tumemfunga Azam. Hakuna timu yoyote kwa Tanzania bara ambayo hatujaifunga. Hata huyo unayosema kwamba baadaye kwamba akishinda mechi zake unasema kwamba anaweza akasumbua, tayari yeye kashaumia. Umeelewa? Yaani Simba kwa kifupi tushamfunga. Kwa hiyo kama atakuja kujipapatua, lakini anakuja kujipapatua kwenye timu gani? Unaizungumzia Yanga blaza. Unaizungumzia Yanga ambayo kitaka jambo lake inaweza. Jana umeona Azam sio timu ndogo. Azam ni timu kubwa na wamecheza vizuri, lakini sisi kwa sababu tulikuwa tunahitaji pointi tatu kwao, tumezichukua. Kwenye kwa Tanzania bara hapa sidhani kama kuna timu ambayo inatusumbua, na ukiangalia hata kwa historia, yani sijui kama kuna timu imeifunga mara nyingi Yanga kuliko Yanga kuwafunga wengine mara nyingi. Naam.
Kwa namna ambavyo unaona sasa msimamo jinsi ulivyokaa na hayo vile ambayo umeyazungumza na Bi Meja, unaona kabisa ni wazi nyinyi ni mabingwa.
Sisi ni mabingwa watetezi, sababu kwanza mpaka sasa hivi kombe tuko nalo na tunatamba nalo. Na kwa hapa tulipofikia kwenye ile mechi ya jana ambayo ilikuwa mechi ngumu sana ya machozi, jasho na damu, wewe kama mwandishi na wanachama na mashabiki wengine ambao wako mbali pengine na maandalizi ya mechi wanaweza kaona ile mechi ilikuwa jepesi baada ya kuona labda tumeshinda kwa idadi ya magoli ya 2-1, lakini mechi ile ilikuwa ngumu mno kwa sababu sisi binafsi tulikuwa tunaamini kwamba ile ndio ilikuwa mechi ya maamuzi, yani mechi ya kutuambia kwamba Tunaelekea wapi kwenye kuchukua tena ubingwa wa mara tano mfululizo. Kwa hiyo kwa kifupi, Yanga tumejipambanua, na jana binafsi mimi nilikuwa na furaha kuliko kawaida. Kwanza juzi nilikuwa na huzuni baada ya kuona hao wapinzani wetu nguvu mbili wamepata nafasi ya kuvuka hatua ya nusu fainali, lakini jana wananchi wa Jangwani, yani kwa maana ya wachezaji wakanifurahisha baada ya kumfunga Azam. Kwa hiyo kwa kifupi, juzi nilikuwa na masikitiko kwa sababu hii timu binafsi sikuwa napenda isonge hatua moja kwenda nyingine.
Ulikuwa upendi, ulikuwa hutaki Simba asonge?
Nilikuwa staki kwa sababu kelele zingekuwa, yani kelele ni nyingi sana. Wenzetu wanapata nafasi hata ndogo tu wanakuwa na kelele nyingi. Kwa hiyo sikupenda kuona wakisonga, lakini mwisho wa siku bahati imekuwa ya kwao, wamepata nafasi, basi waendelee na maisha yao. Lakini sisi kama sisi kwenye ubingwa huku ndio nafasi yetu kubwa, kwa sababu hivi vitu huwa unaanza taratibu taratibu. Yani uwezo ukawa umetoka tu kwenye sifuri kujikuta umepata 10. Kwa hiyo hata sisi tunajipanga, baadaye kuna siku kwenye michuano ya kimataifa tutakuwa bora zaidi. Lakini kwa hapa kwa ligi hii hakuna wa kutusumbua. Ligi ya Tanzania bara hamna kutusumbua.
Tumzungumzie Pacome Peodoh Zouzoua, amekuwa na kiwango bora zaidi, takriban mechi tatu mfululizo anaweka kambani. Kama hajaweka kambani basi ana assist. Na jana tumeona ameingia tena kambani, kwa bahati mbaya aliumia na akatolewa, tukaona mashabiki kama vile mmepoa, lakini baadaye Dube akawainua tena. Tumzungumzie Pacome Zouzoua kwa namna ambavyo sasa hivi anacheza, watu wanasema anatafuta mkataba bwana.
Sio kutafuta mkataba. Ukikaa kama una akili timamu kabisa, unaweza ukajiuliza kwa nini Pacome anacheza Yanga, kwa nini Pacome amekuja kucheza Tanzania. Yaani ana kiwango ambacho ukimwona namna anavyocheza unaweza ukasema mpira ni kitu rahisi sana. Yaani unaweza ukahisi kama unaweza kufanya vile anavyofanya. Ni aina ya mchezaji ambaye ana kipaji cha hali ya juu. Ni dribble ambaye pengine sijawahi kumshuhudia kwenye miaka mingi sana ya kuangalia mpira wa Tanzania. Ana uwezo sana. Swala la kutafuta mkataba, hata kama likiwa hilo, kwani kuna jambo baya? Maana si anatafuta maisha, kwa sababu Pacome si shabiki wa Yanga. Pacome yeye ni mfanyakazi wa Yanga. Kwa hiyo kama anacheza kwa ajili ya kutafuta mkataba pia ni jambo jema, kwa sababu pia anacheza kwa kutafuta mkataba lakini anaisaidia timu yake. Kwa sababu unapokuwa mfanyakazi lazima ucheze kwa kuitumikia timu yako. Kwa hiyo kama anatafuta mkataba pia ni kongole kwake. Lakini ninachokiona mimi kwamba anaisaidia Yanga na ni mchezaji bora na ni mchezaji mzuri, na nitashangaa sana kama hajawa MVP wa ligi hii. Yaani nitashangaa.
Unampa tena MVP?
Yaani nitashangaa sana kama Pacome hatokuwa MVP wa ligi hii kwa msimu huu.
Sasa watu wanasema huwa pengine ni MVP msimu huu.
Sasa yule si mchezaji mwenye kipaji. Umeelewa? Tunazungumzia mchezaji mwenye kipaji. Umeelewa? Tunazungumzia mchezaji mwenye kipaji. Umemzungumzia Pacome namna ambavyo sasa mchezaji mpaka afunge penati bwana. Mchezaji mpaka afunge penati. Pacome unaona namna anavyocheza. Umeelewa? Yaani ana uwezo kwamba timu sasa iko chini, anatoa mpira golini mpaka anakwenda kufungua safu ya ulinzi. Ni mchezaji ambaye unamuona anaweza kufunga, anaweza kushambulia, ana kila kitu. Kiukweli Pacome ni mchezaji bora na naamini kwa msimu huu ndio MVP wa ligi hii.
Unamwonaje Prince Mpumelelo Dube?
Dube amewaonyesha watu ambao walikuwa wanambeza.
Funga bwana.
Na sio tu kufunga. Yaani kuna watu walikuwa wanambeza kwamba ni striker wa kawaida. Umeelewa? Lakini yeye mwenyewe kwa namba zake na uchezaji wake ameonyesha kwamba yeye ni striker. Unajua kuna wakati mwingine si lazima uzungumze sana.
Na unaonyesha.
Unaonyesha. Kwa hiyo Prince Dube mwana mfalme ameonyesha kwamba ana uwezo gani. Yeye miguu yake, kichwa ndio vinavyoongea. Kwa hiyo kila mchezo anaonyesha kwamba mlichokuwa mnakisema sasa hivi naonyesha kwenye picha. Hata mimi mwenyewe mwanzo nilikuwa naona huyu Dube bwana, mbona hii nanili kasi yake imepungua ghafla. Lakini kumbe ni wakati tu amerudi na anaonyesha kwanza ubora wake. Sio tu kufunga. Ukimwangalia Dube sio tu kufunga, namna ambavyo anaweza kushirikiana na ile safu ya juu ya ushambuliaji, unaona ni mchezaji ambaye amemachua sana. Na kwa sababu pale Yanga ni striker namba 1 ambaye anaaminiwa. Tofauti na wenzetu, leo anajaribishwa huyu, kesho anajaribishwa. Sisi Yanga tujaribishi mtu. Tumemwamini Dube na Dube. Sasa kwa kitu ambacho hujakifahamu labda na hujaniuliza, Yanga hii ni Yanga ambayo imebadilisha makocha karibia mara 3 mfululizo, lakini mwenendo wake ni ule ule.
Anazidi kushinda.
Umeelewa? Timu inashinda wakati imebadilisha. Je, tungekuwa na kocha mmoja mpaka sasa hivi ingekuwaje?
Mngekuwa mbali.
Kwa hiyo Yanga bwana, Tuache, yani Yanga ni habari nyingine, na ukisifia sana unaonekana kama unakufuru.
Meja, tumalize na hili mtani wako bwana, kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti yuko nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Vipi, wengi mnakataa?
Ukifananisha Simba ifananishe na Yanga. Ukifananisha Simba na watu wengine unaikosea. Ukiwa mbabe away alafu nyumbani unapigwa, wewe sio mbabe. Njoo nifananishie Simba na Yanga wakikutana, nani anabondwa? Ukinifananishia nafasi ya Simba kimataifa, hiyo mimi hainihusu sana. Njoo hapa Tanzania niambie Simba na Yanga nani mbabe? Yeah. Kwa sababu yeye anaweza akawa mbabe kimataifa, hapa Tanzania ameleta nini?
Lakini watu wanasema lazima muangalie pande zote mbili, Nabii Meja. Kimataifa na ndani.
Umeizungumzia Simba ukifananisha na Yanga au umeizungumzia Simba ukifananisha na National Al Ahly?
Nimesema hivi Simba amepanda nafasi mpaka nafasi ya 4 katika nafasi za ubora barani Afrika. Wewe upo nafasi ya 11. Unaizungumziaje hilo Nabii Meja?
Furaha yangu mimi ninapomuona muda wote ninapokutana na Simba na mkanda. Hiyo ndio furaha yangu. Yeye kuwa nafasi ya 4 kimataifa, alafu atapokuja hapa nampiga, haimsaidii chochote. Ungeniambia kwamba tunapokutana, maana upinzani wa jadi ni kati ya Simba na Yanga, sio Simba na National au Simba na Mamelodi. Kwa hiyo ukimtemu Simba kwamba yeye ni bora, mfananishe na mimi tunapokutana.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kama ameshika nafasi ya 4, ameshika nafasi ya 4 kimataifa, lakini anapokuja nyumbani mimi ni ngome ya, yani ni togo la kwenye ngoma tu. Yani najipigia.
Unajipigia.
Sasa ili kudhihirisha hiyo nafasi yake ya 4, tunapokutana aonyeshe ubabe basi.
Sawa
Kwa sababu kule anaweza kaonyesha ubabe kwa mbinu zake anazijua, lakini na mimi ninapokuwa hapa natamba.
sawa.
Yeah,
Ila mwenzio anatamba kimataifa ambapo wewe pamekushinda.
ameleta nini? Hapajalishinda. Ukiangalia kwenye historia, aliyeleta mafanikio kwenye michuano ya kimataifa bado ni Yanga, kwa sababu Yanga amecheza fainali, ameleta medali. Simba ameleta nini?
Kaishia robo finali.
Ndio ameleta nini sasa?
Amefuzu nusu.
Kufuzu nusu, kuna zawadi unapewa kwa maana.
Hakuna.
Kwa hiyo hakuna tuzo yote alikuwa nayo. Kwa hiyo ukiangalia kwenye zawadi hizi za ujumla bado mimi namuongoza.
Wewe unatamba.
Mimi natamba nje, yeye anatamba kwenye namba za kwamba bora nafasi ya 4. Tukija kwenye zawadi ama tuzo, mimi namzidi.
Lakini hamna alichokifanya.
Tukija hapa Tanzania ndio usizungumze kabisa, kwa sababu nimembonda mara 4 mfululizo, na hii ambayo amekimbia ilikuwa mara ya 5.
Bwana Nabii, nashukuru sana.
Asante sana.